Tunazungumza kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Anayetuzungumzisha hapa anaitwa Grayson Orcado, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi kutokea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kupitia 0735 78 78 20 unaweza kutuandikia hapo na ukawa pamoja na sisi. Natamani kufahamu
Ndio.
kwa ujumla kuna mambo gani mapya kwenye uboreshaji wa daftari hili?
Yapo mambo mengi mapya kwenye uboreshaji wa kipindi hiki. La kwanza jipya ni kwamba safari hii uboreshaji utahusisha pia kuandikisha mahabusu na wafungwa. Kama unavyofahamu, sheria ambayo nimeizungumzia ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1/2024 imetoa fursa kwa mahabusu na wafungwa kuandikishwa kwa wapiga kura. Kwa hiyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mara ya kwanza itaandikisha wafungwa na mahabusu kwa magereza yote. Kwa hiyo kwenye magereza yote ya 130 ya nchi hii tutaweka vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo jipya kwa kipindi hiki tunakoenda kutumia.
Samahani kwa kukatiza, kwa nini?
Wafungwa kwa mujibu wa sheria wana haki ya kuandikishwa.
Okay.
Sasa sheria imesema mtu yoyote ambaye hajapoteza sifa ana haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Okay.
Na kwa mujibu wa sheria, mtu ambaye ukisoma sheria namba 1 kifungu kile cha 10, sheria namba 1 iliyosema 2024, kifungu cha 10 kinasema mtu ambaye anatumikia kifungo kisichozidi miezi 6 anaruhusiwa kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kwa hiyo kwa misingi hiyo sasa wafungwa wote ambao watakuwa magerezani lakini wamefungwa kwa makosa ambayo adhabu yake ni chini ya miezi 6, sisi tume tutaenda kuandikisha kule kule magerezani. Lakini magerezani pia kuna watu ambao ni mahabusu, yani hawajafungwa, wanasubiri kesi zao, lakini labda hawajapata dhamana, wako magerezani. Sasa hao kwa mujibu wa sheria wana sifa za kuandikishwa kuwa wapiga kura. Kwa hiyo tutakachofanya tume safari hii, ndio sema tuna jambo jipya safari hii kwenye uboreshaji huu, wale wote ambao ni wafungwa ambao wamefungwa kwa makosa ambayo haya vifungo vyake havizidi miezi 6 na mahabusu wote kwenye magereza yote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar tutawaandikisha. Kule Zanzibar wanawaita wanafunzi, maana yake hawaiti magereza, wanaita vyuo vya mafunzo. Kwa hiyo ukiwa Tanzania bara, ukiwa kwenye gereza utaandikishwa, ili mradi una hizo sifa nilizosema. Ukiwa Tanzania Zanzibar, uko chuo cha mafunzo pia una sifa hizo pia utaandikishwa kuwa mpiga kura. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amefungwa kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifungo chini ya miezi 6, hajafungwa kifo au hajafungwa maisha, huyo ataandikishwa. Mahabusu anayesubiri kesi yake naye ataandikishwa. Hilo ni jambo jipya la kwanza. La pili tumeshalizungumzia teknolojia.
Hapo hapo samahani kwa kukatiza.
Ndio.
Kwa hiyo maanake si wafungwa wote watakaopata fursa ya kuingia katika uboreshaji wa daftari hili, lakini vile vile la kupiga kura. Nitamani kujua kwa nini umewekwa matabaka kiasi hiko.
Sio swala la kwamba ni tabaka. Hili ni swala la kisheria. Sheria imesema mtu ambaye kifungo chake, kwa mfano umefungwa maisha, utapigaje kura sasa? Umefungwa kunyongwa, unasubiri kunyongwa, haijulikani unanyongwa kesho. Kwa hiyo kuna watu ambao vifungo vyao, unajua pia unapokuwa na haki kuna wajibu. Huku uraiani tunatakiwa tutekeleze kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna makosa ambayo ukiyafanya yanakuondolea haki fulani fulani. Kwa hiyo kwa busara bunge limeweka kwamba mtu ambaye ametenda kosa akapatikana na hatia na mahakama akapewa kifungo kinachozidi miezi 6, huyo bwana miongoni mwa haki atakazozipata, pamoja na kwamba atakosa uhuru wake, lakini pia haki ya kupiga kura pia ataikosa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge, mtu ambaye huku kwenye maisha yake ya kawaida ameshtakiwa na akapatikana hatia na mahakama, amefungwa. Kwa hiyo sio swala la tabaka, hili ni swala ambalo katiba yetu inatoa haki, inatoa na wajibu. Kwa hiyo kama kwenye utekelezaji wako wa wajibu umeteleza huku nje kwenye maisha yako ya kawaida, umepatikana na hatia mahakama ikakuhukumu, basi kwa mujibu wa sheria kuna haki zako fulani fulani utazipoteza. Na sio kwenye kura tu, imeeleza hata ukiwa mtumishi wa umma ukiwa umepatikana na hatia, kazi pia utapoteza. Ukienda hata kwenye sheria pension, kuna makosa, kwa mfano ukipatikana na makosa fulani fulani unapoteza haki zako za kiutumishi. Ukirudi hata kwenye hizi sheria za uchaguzi, Hata mtu ambaye amepatikana makosa ya rushwa kwenye uchaguzi pia hata kugombea anazuiliwa. Ukipatikana makosa fulani kwa mfano ya kodi. Kwa hiyo swala la kupatikana na makosa fulani ya jinai yakakuondolea haki fulani ambayo ulikuwa nayo hapo awali, sio swala la matabaka, ni swala la katiba, ni swala la sheria. Kwa hiyo kwa kuzingatia katiba yetu na sheria yetu, Bunge imetunga sheria na imeweka utaratibu ambao nimeusema kwamba wale ambao kwa sababu fulani fulani wapatikana hatia, basi miongoni mwa haki ambazo watazikosa ni haki ya kushiriki kwenye uchaguzi, kwa maana ya kuchaguliwa ama kuchagua. Sasa ili uweze kuchagua lazima uandikishwe. Kwa hiyo haki hiyo ukiipoteza, hauna haki ya kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndio maana wafungwa ambao vifungo vyao vinazidi hapo miezi 6 kama nilivyosema, wanakosa hiyo haki ya kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndio.
Sawa, 0735787820 tunazungumza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Anayetuzungumzisha hapa ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi Grayson Orcado kutokea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunapojiandikisha ni lazima tuwe tuna NIDA?
Hapana. Labda nikirudi, tulikuwa bado hatujamaliza mambo mapya, tulizungumzia mahabusu. Ni lingine jipya ambalo tumeanzisha safari. Ulivyouliza swala la NIDA nitaunganisha hapo.
Okay. Sawa, haina shida.
Tumeanzisha utaratibu unaowawezesha wapiga kura ambao tayari waliandikishwa awali kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao kupitia kwa njia ya mtandao. Na hapo swali lako la NIDA litakapokuja. Kwa hiyo NIDA, nikijibu swali lako, NIDA haihitajiki. Yaani wewe ukiwa una sifa za kuwa mpiga kura, kwamba wewe ni Mtanzania na umetimiza umri wa miaka 18 sasa, au utatimiza umri huo wa miaka 18 Oktoba mwakani wakati wa uchaguzi mkuu, wewe unayo sifa ya kwenda kuandikishwa kuwa mpiga kura. Sasa uhitajiki kuwa na nyaraka ya aina yoyote, iwe NIDA, iwe cheti cha kuzaliwa, ili kuweza kwenda kuandikishwa. Hata unapokwenda kuboresha taarifa zao kwa yule ambaye alishaandikishwa, anapoenda kituoni hahitaji kuwa na nyaraka yoyote, iwe NIDA iwe nyaraka nyingine yoyote. Hata kama umepoteza kadi yako, unataka kwenda kupata kadi nyingine, hatuhitaji uwe na nyaraka nyingine yoyote. Kwa hiyo swali lako la NIDA, NIDA haihitajiki. Ila sasa NIDA inahitajika tu pale ambapo unataka kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zako kupitia kwa njia ya mtandao. Nimesema hili ni jambo jipya ambalo limeanzishwa. Kwa hiyo nimesema niunganishe na hili swali lako lililoniuliza.
Yeah.
Ili uboreshe taarifa zako kwa njia ya mtandao, tume imeanzisha utaratibu uwe na simu hizi ambazo tunaziita za kiswaswadu, simu janja au nisema kitochi.
Okay.
Unaweza kuanzisha mchakato, lakini ukishaanzisha mchakato kwa njia ya mtandao hata kwenye kompyuta, baadaye utalazimika kwenda kituoni ili uweze kupigwa picha, uweze kuweka saini yako na sasa upewe kadi yako. Lakini NIDA itahitajika tu pale ambapo umeanzisha kwenye mtandao tulivyoweka mfumo. Kama uliwahi kuandikishwa, sasa unataka kubadilisha jina lako. Mimi naitwa Grayson, nimeona jina langu ila Grayson labda limekosewa. Sasa sisi ili tuweze kurekebisha jina lako, ukianzisha mchakato huu kupitia mtandao, unajua watu wengi mtandao wajanja wanaweza kuingia kwenye mtandao kubadilisha jina la mtu yoyote. Lazima uambatanishe na NIDA yako ili tuone anayebadilisha jina ndio huyu kwenye NIDA. Sasa tumesema hili ni jambo jipya na labda niunganishe hapa hapa kuweka upya wake. Tumesema mtu anaweza kaanzisha mchakato huu kwa njia ya mtandao, na hili ni jambo jipya tumelianzisha. Sasa ili uweze kuanzisha huo mchakato kwa njia ya mtandao, wewe unachotakiwa kwa iwe kompyuta, iwe simu janja, iwe kitochi au kiswaswadu, wewe nenda bonyeza tu nyota 152 nyota 00 reli. Ukibonyeza hapo utaenda kwenye menu utaipata kuna kipengele kinachohusiana na haki, sheria na malalamiko pale. Ukibonyeza hapo itakupeleka kwenye sehemu ambayo inahusiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Utaiona tu. Kwa sasa hivi ukibonyeza hiyo menu itakupeleka na kwenye namba 8, utabonyeza kwambia nenda mbele, itakupeleka kwenye namba 1, 2. Ukibonyeza hapo utakuwa kwenye namba 2 ambayo inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ukibonyeza tena utakuja kwenye chagua namba 3 ambayo inahusiana na uboreshaji. Sasa pale itakwambia unataka kuhama kituo, kurekebisha taarifa, kuhama na kuboresha na mambo mengine ambayo yameelezwa pale. Sasa ukitaka kurekebisha taarifa zako kupitia utaratibu huo, taarifa binafsi pekee ndiko ambako kuna sehemu itakuhitaji ujaze namba yako ya NIDA. Kwa hiyo nikiunganisha kwenye mambo mapya kule Na swali lako la kuhusu NIDA linahitajika, NIDA haihitajiki, lakini kwenye hili jambo jipya kuanzisha mchakato wa uboreshaji kwa njia ya mtandao, lazima kwenye kipengele cha kubadilisha taarifa zako za binafsi utaandika namba yako ya NIDA, kwa sababu kama ukisema jina lako linabadilika, tutapenda kuona ile ambalo lipo kwenye NIDA.
Yeah.
Maana jina la kwanza ni wewe ulilitaja na ile la pili unalitaja. Lakini ukienda kituoni kurekebisha taarifa zako, huhitajiki kwenda na NIDA. Tunafanya hivyo kwa sababu kituoni mtu anakuona. Na kituoni tunakuwa na, kwa mfano kama ulikuwepo kwenye kumbukumbu, basi ukija yeye tunaangalia picha yako, wewe ndio umekuja pale, tunakuona ni wewe, tunarekebisha taarifa zako. Lakini ukianzisha kwenye mtandao, lazima taarifa zako binafsi kuhusu jina, umri na mambo mengine lazima uambatanishe na NIDA.
Kwenye hili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, vyama vya siasa vina wajibu gani?
Ndio.
Lakini hapo hapo natamani vile vile kufahamu wanasiasa hawapaswi kufanya nini kwenye zoezi hili?
Nashukuru sana. Jambo la kwanza kwenye hili zoezi na la uchaguzi kwa ujumla, vyama vya siasa ni wadau wakubwa sana. Na zoezi hili linahusu kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya vyama vya siasa kama wadau wakuu ni kushiriki pia kuwahamasisha wananchi ambao ndio baadaye watakuwa wapiga kura wao kwenda kujiandikisha ili wakati wa uchaguzi waweze kupata watu wenye sifa za kuchagua. Kwa sababu ukiwa chama cha siasa alafu wapiga kura hawajajiandikisha, ina maana hapo huwezi kupata wapiga kura. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kushirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama tunaofanya hapa na vyombo vya habari na nyie, tunawahamasisha Watanzania wenzetu wenye sifa kwa ratiba iliyopangwa wajitokeze kwenda kuboresha taarifa zao. Kwa wale ambao hawajawahi kujiandikisha wajitokeze kuandikisha, na wale ambao walishajiandikisha na wana sababu za kwenda kuboresha taarifa zao waende kuboresha taarifa zao. Kwa hiyo vyama vya siasa vina kazi kubwa sana kwenye zoezi hili la kuhamasisha wananchi, hilo la kwanza. Lakini la pili, vyama vya siasa kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 17 cha sheria ya uchaguzi, sheria namba 1 hiyo ya 2024 ambayo inahusu uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, wana haki ya kuweka mawakala vituoni pale tunapoandikisha. Na kazi ya wakala ni kusaidia wale ambao watendaji wa vituoni kwa kutekeleza majukumu yao. Sasa miongoni mwao ni kubaini watu wenye sifa za kuandikishwa wanapofika pale kituoni. Hilo ni jukumu la vyama vya siasa. Kwa hiyo wale mawakala wanasaidia wanaoandikisha wapiga kura kubaini watu wenye sifa kwa kufuata taratibu ambao wataelekezwa na wale ambao wanafanya ile zoezi pale. Na umezungumzia sasa hivi vyama vya siasa wasifanye kitu gani? Kwa sasa hivi unajua hatuhusiki kwenye kampeni. Kwa hiyo tunafanya uhamasishaji tu ya kuambia watu waende kujiandikisha bila kujali ni wa chama gani. Wewe bila kujali chama chako, ili mradi ni Mtanzania na sifa, tufanye uhamasishaji waende wakajiandikishe. Na hata mawakala kule vituoni wahakikishe, kwa sababu wanakuwa mawakala wa vyama vya siasa, wanazingatia utaratibu wa kisheria ulioelezwa kwenye kanuni za uboreshaji za 2024 za kwenye sheria, na pia maelekezo ambayo watakuwa wamepewa pale kituoni ya jinsi ya kutekeleza majukumu yao. Lengo ikiwa ni kwamba Watanzania wanapofika kituoni waweze kupata nafasi ya kuhudumiwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili baadaye waweze kuwa wapiga kura pale ambapo uchaguzi mkuu utakapofika.
Sasa hivi tunafanya uboreshaji wa daftari hili la kudumu la mpiga kura. Kuna uhusiano wowote na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Hapana, huu uboreshaji tunaofanya hauna uhusiano wote na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uboreshaji huu ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025. Kama tunavyofahamu, mamlaka zinazohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa zimeshatangaza kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024, na wameweka na utaratibu wa namna ambavyo wapiga kura wataandikishwa au watasajiliwa kupiga kura wakati wa uchaguzi huo. Kwa hiyo uboreshaji huu ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025, na tuwarai wananchi wasije wakachanganya. Itakapofika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa pia wataelekezwa utaratibu utakaotumika waende wakajiorodheshe kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa, lakini uboreshaji wa uhusiano na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uhusiani.
Ndio.
Sawa, kupitia 0735 78 78 20, karibu hapo. Tunazungumza leo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Anayetuzungumzisha anaitwa Grayson Orcado, ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Nikurudishe nyuma kidogo, kuna vitu ulivizungumza pale ukasema tunaboresha kama mtu akihitaji labda kuweka jina lake sawa, akihitaji labda hivi na vitu vingine kadha wa kadha.
Karibu.
Inawezekana mtu asiwe hana cha kuboresha.
Ni sahihi kabisa na hilo pia nilitaka nilizungumzie. Tunapozungumzia daftari tulishasema kwamba daftari uboreshaji tunazungumzia wale ambao tayari wameandikishwa, nazungumzia wale ambao sasa wamepata sifa za kwenda kuandikishwa, walikuwa nazo hawakupata nafasi ya kuandikishwa last time au mara ya mwisho tulipofanya uandikishaji, na wale ambao tayari wameandikishwa kwenye daftari na hana sababu yoyote. Yaani kwa mfano alikuwa kwenye kata ya Kisasa, bado yupo kata ya Kisasa na kadi yake anayo, hajahama, taarifa zake ziko sahihi, huyo hahitajiki kwenda kuboresha taarifa zake. Kwa hiyo wanaoenda kuboresha taarifa ni wale ambao wanazo sababu. Moja, amehama. Pili, anazo, anataka arekebishe taarifa zake binafsi. Tatu, kadi yake imepotea, imeharibika, kivyovyote vile kadi haiwezi kutumika tena. Na nne, amehama kituo alichokuwa, kwa mfano kata, tunasema eneo la uchaguzi.
Samahani kwa katiza. Habari za asubuhi.
Njema njema, Kidadi, habari za asubuhi.
Nzuri kabisa. Kwa uchache, muda si rafiki sana.
Kwa majina.
Pole sana.
Nilikuwa naeleza kwamba wale ambao wamehama na wanataka kurekebisha taarifa zako pia ndio wanaweza kwenda kituoni, lakini pia kufuta wale ambao wamepoteza sifa, ndicho ambacho tunafanya kwenye uboreshaji.
Malizia.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanazo kadi zao za zamani zipo na hazina changamoto yoyote, hajahama eneo lake, majina yake yako sahihi ama taarifa zake zipo sahihi, huyo hahitajiki kwenda kituoni kuboresha taarifa zake. Kadi alionayo itatosha kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Ndio.
Sawa. 0735 78 78 20 anasema anaomba niulize, inapotokea kuna zoezi la uandikishaji katika mtaa wangu, ni nani mwenye jukumu la kunijulisha mimi? Kwani kwenye uchaguzi uliopita sikupiga kura sababu sikujua wala kusikia kituo cha kujiandikishia kiko wapi. Ukizingatia mtu unaamka asubuhi unarudi jioni. Geoffrey kutokea maili 2 anaandika hivyo. Asante, unanukuu hapo. Halo, habari za asubuhi.
Mikidadi,
Habari za asubuhi.
habari yako? Safi, habari yako?
Nzuri. Nzuri, karibu.
Asante sana. Acha nijitambulishe kwanza, wadau wanijue. Kutoka Uvumilivu Salamu Kilabu, mimi ndio jembe lao, naitwa Kenge Mnyama. Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja hapo. Nimemsikiliza vizuri, kaongea vizuri kweli, yuko vizuri kweli kweli, ila kuna kitu kimoja kimenichanganya hapo, nataka nijibu kidogo. Kuna watu wanasema kuna watu wanatakiwa watoe taarifa zao, kuna watu wanatakiwa watoe taarifa zao kama kadi imepotea, si ndio hivyo Mikidadi? Sasa mtu mimi nataka nitoe taarifa yangu, kadi imepotea, halafu simjanja sina, je, nafanyaje hapo?
Asante, asubuhi njema. Shukrani sana. 0735 78 78 20 kutupigia lakini vile vile kutuandikia. Anasema naomba niulize mkoa wa Morogoro, mchakato unaanza lini? Maana mimi naishi huko, nimekuja hapa Dodoma likizo tu. Sawa, anaitwa JR kutokea maeneo ya Miuji. Asante. Sancho anasema okay, sawa. Deus Gongo anasema naomba niulize, je, hizo kadi zinauzwa? Maana huku tunaambiwa kwamba tuende na shilingi 2000. Sawa, atatujibu hapa. Anasema sina kitambulisho cha mpiga kura, sina kadi ya wanachama, na vipataje hivyo vitambulisho kiurahisi? Naomba majibu, maana napenda kumchagua ninayempenda. Sawa. Halo, habari za asubuhi.
Salama, habari za hapo studio?
Nzuri, karibu.
Asante. Unaongea na Magoma Moto kutoka Itigi hapa.
Karibu Magoma, haraka haraka.
Asante. Mimi nilikuwa na swali dogo tu. Navyojua mimi kupiga kura ni haki ya Mtanzania yoyote, na kama nina kitambulisho hicho cha kupigia kura.
Pole.
Pole sana.
Upo Magoma? Haya, pole sana, naona mtandao sio rafiki.
Sawa, kama mtandao uko sawa kwako tupigie, kama hauko sawa basi tuandikie tu, mimi nitaona hapa. Anasema je, taarifa za watu sawa, subiri nipokee huyu. Halo, habari za asubuhi.
Salama, habari za hapo studio Miki Yadi.
Nzuri, karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Kona Agostino, nikitokea pande za Nagulo Bai. Mimi nilikuwa nataka nimuulize kidogo hapo huyo mtaalamu wa nani.
Naam, Kono tunakusikia. Du, hatari kwelikweli. Pole sana mtandao leo unanihujumu. Anasema je, taarifa za waliokufa wanazipataje ili waondolewe kwenye daftari la wapiga kura? Ni sisi ndugu zao ndo tunaenda kwenye hayo madaftari na kuambia ndugu yangu mfute amekufa au vipi? Deo kutokea Nkuhungu anaandika hivyo. Habari za asubuhi.
Salama tu za habari za hapo Mwangaza FM.
Tuko vizuri, karibu sana.
Asante. Unaongea na Mr. Shukuru Ngaria almaarufu Shukuru Koja Boy kutoka Manchari hapa, nawakilisha kiboko wa nchi kavu.
Haya, karibu.
Asante. Nilimsikiliza vizuri mkurugenzi kwa elimu anayoitoa ni elimu ambayo ni ya kimsingi, ni elimu ambayo kwamba inatuelimisha wengine ambao tunakuwa tayari hatujui kwamba ni wapi na lini na inakuwaje, kwamba tufanyeje ili kwa ajili ya kuboresha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini sasa kitu ambacho ningependa kumuuliza mkurugenzi hapo juu ya elimu hususan vijijini, kuna baadhi ya watu wako vijijini huko ndani ndani, kuna Makoja huko hata huko Manchari kwetu, lakini tokea hili zoezi limeanza, yani hakuna hata vipeperushi, hakuna hata taarifa ambazo zinakuwa za uhakika juu kwamba jamani, mwaka huu kuna uboreshaji, mwaka huu kuna hili, tunatakiwa tufanye hivi. Yani elimu ikatolewa kwa jamii, wakawa na uelewa mpana ambao utasaidia kwamba tayari wale wengine ambao kwenda kujiandikisha sasa, yani kwamba ukifika zoezi la uboreshaji wawe na elimu ya kutosha kwamba watu wakuwe na mwamko. Je, wamejipangaje juu ya hilo? Maana mpaka sasa hivi ninavyo taarifa ambazo zinazoomba Dodoma kuanzia tarehe 25, lakini hakuna elimu wala vipeperushi ambavyo vitampa mtu elimu kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Manchari hapa.
Iko wapi?
Manchari iko Chamwino, wilaya ya Chamwino.
Chamwino hapa. Haya, asante sana. Shukrani sana, utawekwa wazi baadaye baadaye. Asante kwa kutupigia asubuhi ya leo. Anasema Miki, naomba niulize, mtoto wangu ana miaka 17, mwezi wa 10 anafikisha 18, nampeleka kwenye daftari ama lipoje? Haya, sawa. Halo, habari za asubuhi.
Hello?
Habari za asubuhi tena.
Salama, habari za hapo studio?
Nzuri, karibu.
Asante, nimerudi tena niki kutoka Nagulo Bai, Kona Agostino.
Okay, sawa. Sawa, karibu.
Nilikuwa nataka niulize hivi sasa, je, kama mimi na kitambulisho hicho cha mpiga kura au cha NIDA, inawezekana tena niende huko tena ofisini nikaboreshe, au hiyo haina kama maana ya kwenda kuboresha tena? Na kama haina maana ya kuboresha, kama hao wenyewe wanaoboresha, je, wanapita hadi vijijini au wanapita tu kwenye wilaya na mikoa? Hiyo na wenyewe hebu iwekeni wazi.
Kama sijamuelewa hivi.
Rudia Kono, hujaeleweka.
Nasema hivi, kama mimi na kitambulisho cha mpiga kura au cha NIDA, inawezekana niende nikaboreshe huko ofisini zao, kama ni mjini au ni wilaya? Na kama wanapita kwenye wilaya, je, huko vijijini tutapataje hizo taarifa? Kama mimi niko Nagulo kijijini kabisa na ndani, watakuja au wanaishia kwenye wilaya na mikoa?
Haya, sawa, asante. Asante sana Kono, asubuhi njema. Shukrani vile vile. Sawa, maswali yako mengi sana. Natamani tuguse kwanza hiyo ungo ya kwanza.
Sawa.
Muda ukiruhusu tutaenda tena ungo nyingine.
Shukran sana ndugu mtangazaji, na mimi labda nianze na Conrad manake alipiga mara kwanza simu ikakatika akarejea tena, inaonekana ana nia ya kuelewa hili jambo.
Kweli.
Na nadhani swali lake ameuliza la msingi hasa ni kwamba je, hizi uboreshaji tunaenda kufanyia wapi? Maanake anahisi kama kuna ngazi inaishia ngazi ya wilayani, na anauliza kama maofisini.
Au maofisini.
Na nadhani hii inarejea kwenye swali la msingi la wale walilouliza ni je, tuna vituo vingapi vya kuboresha taarifa hapa Dodoma, na tukaelezea vituo ambavyo tutakuwa navyo. Cha msingi ni kwamba tunaboresha kwenye maeneo ya umma na asilimia kubwa kwenye mashule, shule za msingi, shule za sekondari.
Kwa hiyo hata kuna ndugu yetu mtangazaji pia na mtazamaji msikilizaji aliuliza hapa, hivi sasa anajuaje yeye yuko tu nyumbani? Nadhani kuna msikilizaji wetu hapa aliuliza atajuaje sehemu wanapoandikishia.
Yeah.
Labda niseme na tukiunganisha na yule mwenzetu aliyeuliza elimu ya mpiga kura kutoka Manchali Chamwino, ukijumlisha maswali yao yote ni kwamba wanataka kufahamu uboreshaji unafanyika wapi, na Conrad akaongeza anauliza akiwa na kadi ya NIDA au ana kadi ya mpiga kura anayo sababu ya kwenda, ni kama vile hajaelewa matumizi ya kadi ya NIDA na mtu nani atakayeenda kaboresha.
Yeah.
Kwa haraka haraka umesema muda umeenda, na kweli muda umeenda. Niseme kwamba uboreshaji unafanyika kwenye vituo ambavyo vimeelekezwa kwenye maeneo yetu, kwenye kila mtaa hapa Dodoma Jiji kwa mfano, tupo Dodoma Jiji hapa, kwenye kila mtaa kuna kituo cha kuboresha daftari la wapiga kura.
Okay.
Kwenye vijiji vyetu vyote, kwenye kila kijiji kuna kituo cha kuboresha.
Cha uboresha.
Hiyo nasema angalau kituo kimoja, lakini kuna vijiji vina vituo zaidi ya kimoja. Tunaboresha kwenye maeneo ya umma, na pale ambapo hatuna maeneo ya umma, hasa shule, tunaandika kwenye maeneo ya wazi ambayo wananchi wanayajua ya maeneo, lakini pia tumeweka mabango yanayoelekeza maeneo ya kuboresha, na tunapita na magari ya matangazo pia, hasa vijijini. Kwa hiyo kuna msikilizaji wetu hapa ameuliza hivi sasa ameona habari hazipatikani, ila yeye habari anayo.
Ameisikia hapa.
Ehe, na nilishasema kwamba tunatumia wadau mbalimbali, tulizungumza vyama vya siasa, na katika kuwaweka sawa vyama vya siasa tulifanya nao vikao vya wadau ngazi ya taifa kuanzia tarehe 3, sio vyama vya siasa, niseme wadau wote ngazi ya taifa, tarehe 3 Juni mpaka 13 mpaka 15 Juni mwaka huu tulifanya vikao vya kuhabarishana, na tunapita kwenye vyombo vya habari kama hivi na njia mbalimbali ambazo tunaamini zinawafikia Watanzania wenzetu.
Yeah.
Lakini pia wakipita kwenye mitaa yao, mtu yote akipita kwenye mitaa yake atakutana mabango ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yanayomuelekeza ni eneo gani kuna kituo cha kuboreshea taarifa. Kwa hiyo ni hasa Conrad aliyeuliza kama tunaishia ngazi ya wilaya au tunaenda mpaka maeneo gani. Kwenye kila mtaa na kwenye kila kijiji kuna kituo angalau kimoja cha kuboreshea taarifa za wapiga kura.
Yeah.
Kwa hiyo tuwaombe wasikilizaji wetu wafuatilie tu matangazo, lakini pia kuna magari yanapita na elimu inatolewa kwa njia mbalimbali.
Asante.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna mtu aliuliza hapa kwamba nadhani JB huyu aliuliza kadi haziuzwi Deus.
Anasema yeye ameuziwa shilingi 2000.
2000. Lazima niseme kadi hizi haulipii chochote, na ningependa kujua ni wapi hapo anapouziwa hiyo kadi, kwa sababu inawezekana watu wanachanganya matukio. Ameenda sehemu ameambiwa jambo fulani akaamini kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo naomba nimtoe wasiwasi Deus na wananchi wengine wote. Kadi hizi tuseme zoezi kadi, utoaji wa kadi ni hatua ya mwisho wa uandikishaji au uboreshaji wa taarifa.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kinachouzwa, ni bure kabisa. Na tumesema hata kituoni uende na nyaraka ya aina yoyote, ili mradi wewe ni Mtanzania na umetimiza ule umri.
Yoyote.
Kwa hiyo kimsingi ndugu yetu Deus na wengine ni bure, na bahati mbaya hatuja nani vizuri, tungeuliza yeye yuko wapi ili tuweze kufuatilia.
Kufuatilia, yes.
Je, anazungumzia kadi hizi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au kuna lingine? Maana tuna mambo mengi huko ambayo wananchi wanahusika nayo. Kwa hiyo kadi haziuzwi jamani, naomba tusisitize ya kadi haziuzwi. Lakini kuna mwingine aliuliza, nilikuwa nimezungumzia uboreshaji hapa. Bahati mbaya jina sijamweka vizuri. Sijui ni Kenge Mnyama huyu, nadhani Kenge Mnyama huyu. Huyu mamba wa nchi kavu bila shaka.
Yeah.
Aliuliza ana simu janja. Sasa amesikia tunazungumzia mambo ya simu.
Mambo ya simu janja ya.
Tuseme kwamba hii simu janja wanasema ni njia tu mbadala, yani njia ya nyongeza ya kuanzisha mchakato. Kwa hiyo mtu ambaye hana simu yoyote iwe janja, tumesema unaweza kuanzisha mchakato kwa njia ya mtandao, kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia simu janja, kwa kutumia kiswaswadu, kwa kutumia kitochi, ili mradi wewe bonyeza nyota 152 nyota 00 reli. Hapo itakuelekeza, utapata menyu itakayokuelekeza kwenye menyu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ukifika pale, nimesema kadi ya NIDA itatumika tu iwapo utakuwa unaboresha taarifa zako binafsi. Unabadilisha jina, unabadilisha umri wako, Unabadilisha sijui nini. Hizo tunasema ili uanzishe kwa njia ya mtandao ni lazima uwe na kadi ya NIDA, kwa sababu yani uwezi leo ukawa unaitwa Juma, kesho Mikidadi, kesho jina fulani. Kwa sababu tuna utaratibu wa taifa wa kuwa na kadi za utambulisho wa taifa, basi bora tuchukue moja ambayo wewe umeitumia kwenye NIDA yako. Lakini ukianzisha njia hii kwa mchakato, tumesema lazima pia uende kituoni ili uweze ukapigwa picha, usaini ili uweze kupewa kadi yako. Kwa hiyo labda nimwambie ndugu yetu Kenge Mnyama kwamba mambo wa nchi kavu huyu, kwamba wala swala la NIDA haihitajiki kwenye kuandikisha. Na wale ambao hawana hizo simu janja, hii njia ya kuanzisha kwa njia ya mtandao ni mbadala tu kwa wale ambao hawataki kwenda kupanga mafoleni kule. Kwa sababu ukianzisha, unapofika kituoni kuna ujumbe utatumiwa. Ukienda na ule ujumbe kituoni, ukifika wewe unafika kwenye sehemu ya kupigia picha moja kwa moja. Hautapanga foleni ya kwenda kuandikishwa huku. Ndio maana ya hii. Lengo ni kuwapunguzia watu kama ulivyosema, kuna wengine wako makazini kama umesema hapo. Muda hana. Kwa hiyo ukianzisha hapa, ukifika pale kwenye kituo ambacho wewe kwenye kata yote ile itakuelekeza kwenye ile kata. Ndani ya kata yako kituo chochote ukienda pale, utakuwa na ujumbe wako ambao ukimwonyesha yule afisa anayehusika pale. Wewe pale kuna watu wawili wanaohusika kituoni. Kuna afisa anayeandikisha pale na kuna anayepiga picha na kutoa kadi. Kwa hiyo wewe badala ya kwenda kuanzisha kuandikisha sijui unaitwa nani, kuna kadi ya kujaza, hutaanzia kadi na fomu namba 1, kuna fomu ya kujaza pale. Wewe ukifika moja kwa moja unapiga kwa huyu upande wa mpiga picha huko. Utapigwa picha, utasaini, watapea kadi yako uondoke. Hii ndio lengo la kuanzisha huu mchakato kwa njia ya mtandao. Na unalenga wale ambao hawana nafasi ya kukaa kituoni muda mrefu.
Muda mrefu ya.
Kwa hiyo ndugu yetu Kenge Mnyama bila shaka atakuwa amepata ufafanuzi wa nini hasa kinafanyika. Taarifa za waliokufa. Kuna ndugu yetu mmoja amehoji hapa hivi taarifa za waliokufa, nadhani ni Deo pia. Hizi taarifa za waliokufa tunaenda kutoa sisi. Yaani mimi sio waliokufa tu, waliopoteza sifa. Yaani ukijua ndugu yako siku hizi bwana amekuwa Marekani, amekuwa Uingereza au nchi yoyote, umeona taarifa ndugu yako kidogo amepata changamoto ya akili, unajua ndugu yako amefariki dunia, kwa maana yoyote ile amepoteza sifa za kuendelea kubaki kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tunaomba sana Watanzania wenzetu wakatoe taarifa. Kuna fomu ya kujaza tu pale kituoni ambayo wataijaza kutoa taarifa za wale ambao wamepoteza sifa kituoni, na hiyo itatusaidia sana kwenye kufanya marekebisho ili wanaobaki kwenye daftari wao wenye sifa. Kwa hiyo ni sisi tunatoa taarifa za watu ambao wamepoteza, lakini pia mtu mwenyewe, yani waliokufa ndio aweze kwenda mwenyewe, lazima sisi ndugu tutoe taarifa. Lakini kwa wale wengine waliopoteza sifa, kwa mfano unajua ulikuwa Mtanzania umeandikishwa, sasa umehama nchi, umekuwa raia wa nchi nyingine, wewe mwenyewe unaenda kituoni, jamani mimi sio Mtanzania, naomba mniondoe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ni ruksa kwenda kutoa taarifa za kwamba bado nimepoteza sifa kubaki kwenye daftari, isipokuwa kwa marehemu ambao hawezi kwenda wenyewe, ni sisi wenyewe tutoe. Kuna ndugu yetu mmoja nadhani wa mwisho, swali ambalo sijauliza, ameuliza je, sasa ana mtoto wake anayetimiza umri wa miaka 18 mwakani wakati wa uchaguzi mkuu, je, aende kuandikishwa? Ni kweli huyo ana haki ya kwenda kuandikishwa. Kama itakapofika Oktoba mwaka 2025 atakuwa ametimiza umri wa miaka 25, miaka 18 sorry. Huyo ana haki ya kuandikishwa kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria namba 1 ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, huyo atakuwa na haki ya kuandikishwa na kupiga kura mwakani. Kwa hiyo ana haki ya kwenda huyo. Kwa maswali ambayo nimeyapokea, kama nimesahau itakuwa bahati mbaya, lakini yote nadhani nimeyajibu.
Sawa. So Miki uja anasema Mbeya itakuwa lini? Amesema hivyo. Huyu anasema Miki usome
Huyo wa Morogoro asubiri, tutafika tutawaambia.
yes. Na huyu wa Mbeya pia asubiri.
Waambie tukifika kwenye maeneo yao tutawaambia, watatangaziwa.
Yes, anatusikiliza kupitia Zeno FM. Asante na kila laheri huko.
Asante sana.
Sawa, tukamilishe lolote la kusema wakati tunamaliza maliza, maana simu haziishi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunashukuru sana kwa Radio Mwangaza FM, mnafanya kazi nzuri, na tuombe muendelee kuwahabarisha wananchi.
Shukrani.
Hata tukitoka sisi kwenye vipindi vyenu hivi muendelee kuwahabarisha wananchi. Nadhani mmeona maswali mbalimbali na kuna wengine ambao hawajapata fursa ya kusikiliza leo, basi mkiwakumbusha kwamba tunaanza tarehe 25 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, tunamaliza tarehe 1 Oktoba 2024. Pia inatusaidia sana kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza. Lakini la msingi pia Tuwakumbushe Watanzania wenzetu, najua tumezoea sisi tuna utaratibu wetu. Saa nyingine tunachelewa sana tukitangaza haya matukio kwamba tunafanya zoezi, sisi bwana tutaongeza muda. Kwa hiyo tuwaombe sana Watanzania wenzetu wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari waende wakaboresha taarifa zao kwa muda ambao umepangwa wa siku 7, kuanzia tarehe 25 mwezi huu mpaka tarehe 1 Oktoba 2024. Kwa hiyo hatutaongeza muda. Na la msingi pia kama tuseme zoezi ni uzalendo. Tumesema kuna mawakala wa vyama vya siasa watakuwepo kule, na sisi tunajua tuhakikishe kwamba wale ambao wanaenda kujiandikisha wawe ni watu wenye sifa, wawe wa raia wa Tanzania lakini wametimiza umri na ni wakazi wa maeneo husika. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala la kizalendo, basi Watanzania tushirikiane, tuhakikishe kwamba wanaoandikishwa ni wale tu wenye sifa za kuandikisha kwenye daftari, ili wawe, kwa sababu mwisho wa siku watakaja kuja kuchukua viongozi wetu. Sasa unajua ambaye sio Mtanzania hasa hawezi akawa na uchungu wa kuchagua viongozi ambao anajua mwisho wa siku watatusaidia kwenye maendeleo yetu. Kwa hiyo pia tungeomba wajitahidi, Watanzania tushirikiane kuhakikisha kwamba wale wenye sifa pekee ndio ambao wanaandikishwa kwenye daftari. Lakini pia kama tulivyosema, zoezi hili hasa ambao wameandikishwa kwenye daftari, tungependa tu kusisitiza wale ambao wanazo sababu za kwenda kituoni ndio waende. Kama kadi yako unayo, jamaa eneo, jina lako, taarifa zako ziko sahihi, hauna haja ya kwenda kituoni, utapoteza muda bila sababu. Hata ukifika kule wakiangalia kadi yako watakwambia kwamba wewe hauna sababu ya kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo ni wale tu ambao wana sababu za kwenda kwa sababu tulizozieleza ndio waende kituoni. Lakini labda la mwisho tu niseme pia tunajua wananchi pia wana maswali, tunaona tunauliza maswali mengi hapa na wataendelea kuuliza maswali. Sasa tumeanzisha kituo cha huduma kwa wapiga kura. Yenyewe najua mna huduma za kwa wateja, lakini kituo chetu ni cha huduma kwa wapiga kura. Kwa hiyo wanaweza wakapiga muda wote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Tunayo simu ambayo wanaweza wakapiga bure kabisa kama bado watakuwa na maswali, na watajibiwa na wataalamu wa tume ambao watakuwa wanatoa ufafanuzi wa maswali yao. Kwa hiyo wale ndugu zetu ambao wameuliza labda ufafanuzi kutokana na muda haujawatosheleza, bado wanaweza kutoa, na kwa ridhaa yako naomba niwatajie hiyo namba ambayo wanaweza wakapiga bure kabisa ni 08 00 11 21 00. Naomba niirudie, ni 08 00 11 21 00. Hii wakipiga ni bure kuanzia 2 asubuhi mpaka 2 usiku. Kwa wale ambao watakuwa na maswali mengine ya ziada ambao hawakupata nafasi leo, simu zilikatika, wengine naona, basi tunaomba wapige huko, watajibiwa na itakuwa ni bure kama ambavyo wamepiga hapa. Nadhani kwa yale mambo ya msingi ya msisitizo ni hayo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana na kila laheri.
Nashukuru sana, nawashukuru sana.
Tumezungumza naye hapa, anaitwa Grayson Orcado, ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi kutokea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Asante wote ambaye mmeungana na sisi asubuhi ya leo. Shukrani vile vile kwa mliotuandikia, asante kwa mliotupigia simu vile vile. Wewe kama ulianzia kati mazungumzo yetu, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @MwangazaDigital. Baadaye pale utafuatilia vizuri, utasikiliza na nadhani utaelewa baadhi ya vitu, lakini yes, huko ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.